Koi watafikia wapi? Pasi nzuri sana ile imetangulizwa na imefika ni kwa Ritticia Nabbosa, leo akicheza winga, inaingizwa cross ile, cheza header ile inakaa kwenye kamba. Asha Mnunka bao lake la 20, anazidi kujihakikishia nafasi kwenye orodha ya wafungaji msimu huu. Ritticia Nabbosa aliwekewa mpira ule na akajipima, akaona anaweza kufanya alichokifanya na ikafika kwa Asha Mnunka, nyota wa zamani wa Alliance ya Mwanza.
Goli kwa Simba likifunga mchezaji jezi namba 10 Aisha Juma.
Yes, huyu ndio Ritticia Nabbosa, kiungo fundi wa mpira, holding midfielder ya maana, ikatoa cross nzuri ikatendewa haki na Mnunka.
Simba Queens 1, Geita Queens 0.
Uho, Corazon alikuwa anakaribia kutoa sadaka. Haya, Aisha Mnunka, Simba ako kwenye nafasi ya kufanya jambo. Elizabeth Wambui amefika kwenye box. Wambui Elizabeth, jambo ukizoea kulifanya alikushtui. Elizabeth Wambui kwenye box akafungua mguu wake,
Goli kwa Simba Queens likifunga mchezaji jezi namba 4 Elizabeth Wambui.
ametoa assist Mnunka
Simba Queens 2, Geita Queens 0.
anaiweka kwenye kamba. Elizabeth Wambui anaongeza, anawatanulia uongozi Simba Queens. Ni furaha ya Muranga pale Kenya, ana smile slowly tu, anampa shukrani Mnunka, anamwambia asante, na wamemduaza kwa mara nyingine Florida. Elizabeth analeta cross ile, Aisha Mnunka ameiseti kwa Vivian Aquino, ameichota kutoa assist, lakini imechoteka vibaya. Bado amewekewa tena. Hii hapa nafasi nyingine kwa Asha. Asha Rashid Mlangwa ameingia na mguu wa bahati, anatanua uongozi kwa Simba Queens. Alisetiwa na Aquino Corazon Vivian, akaitendea haki pasi ile,
Goli kwa Simba Queens likifunga mchezaji jezi namba 14 Asha Rashid.
alidribble mara mbili, na huu ni uzoefu tu, bila uoga. Wachezaji watatu dhidi yake, amewazidi kete na kuweka mpira kambani.
Simba Queens 3, Geita Queens 0.
Aliwahi kucheza Mburahati Queens, JKT.